نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن نهج نهجهم وسن بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. Ndugu waaminifu, na kuhusieni pia naihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtii. Ibadallah, العمل بنصح الناصحين والسير على نهج المرشدين الذين لا يتهمون في نصحهم ولا يسألون الناس أجرا على إرشادهم، إن ذلك لدليل رجحان العقل واستنارة الرأي. وإن خير الناصحين وسيد الهداة والمرشدين هو محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، الذي وصفه الله بقوله: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Ndugu waaminifu, kufuata ushauri na kuendea yale ambayo uliyoshauriwa, hasa kwa wale ambao wasio kuomba ujira katika yale ambayo waliokushauri, na wale ambao hawatuhumiwi, hawana sifa mbaya katika ushauri ambao wanautoa. Kupokea ushauri wao na kuutumikia ni dalili ya kuonesha kwamba mtu ana akili na labda pengine msimamo wake na rai yake ni msimamo mzuri. Na hakika mbora wa wale ambao wanawashauri wengine na kiongozi wa wale ambao wanatoa ushauri kwa watu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Abdullah, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu na akaonesha kwamba huwa anapata masikitiko na uzito mkubwa pale ambapo anapowaona watu katika ummati wake wamekwenda vibaya. Kwa hiyo ni mwenye huruma kwa watu wa ummati wake, pia ni mwenye masikitiko pale ambapo watu watapokuwa wamekwenda vibaya. Walaqad kana mimma nasaha bihi al-umma fi jumlati hidayatihi wa irshadihi khamsu wasaya karima fi al-akhdh biha salahu amri ad-din wa ad-dunya ma'an. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallam: ittaqi al-maharima takun a'bada an-nas, warda bima qusima lak takun aghna an-nas, wa ahsin ila jarika takun mu'mina, wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima, wala tukthir ad-dahik fa inna kathrata ad-dahiki tumitu al-qalb. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye huwa anasikitika na anasongeka pale anapoona ummati wake Wamekwenda vibaya. Kwa hiyo katika mafunzo ambayo aliyoelekeza watu ili waweze kwenda vizuri katika maisha yao, kuna mambo matano ambayo Mtume alituhusia. Iwapo Mwenyezi Mungu atatuwezesha kuyafuata hayo kama jinsi alivyoyahusia Mtume, basi tutakuwa tumefaulu, tumepata kheri za duniani na kheri za akhera. Mtume anasema ittaqil maharim, chunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, utakuwa mfanya ibada kulikoni wote. Ridhia na kile ambacho alichokugawia Mwenyezi Mungu, utakuwa ni tajiri kuliko wote. Mtendee wema jirani yako, utakuwa ni mwaminifu. Watakie watu yale ambayo unataka nafsi yako iyapate, huyo ndio Uislamu, utakuwa ni Muislamu. Kisha anasema punguza kucheka, kwa sababu kucheka kunaufifiza moyo wako. Falmaharimu allati amara Rasulu sallallahu alayhi wasallam biitiqaiha hiya huququllah allati yajibu alqiyamu biha wa adamu at-tafrit fiha kasalati wazakati wasawmi walhajj والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وغير ذلك مما أوجبه الله على العباد. فترك هذه الفرائض حرام يجب أن يتقى. وكذلك كل ما نهى الله عنه من كبائر الذنوب وصغارها فإن الإقدام عليه حرام يجب أن يتقى. ومن فعل المأمور به وترك المنهي عنه فقد اتقى محارم الله وكان من أعبد الناس وكان من أولياء الله الذين وصفهم الله بقوله: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ndugu waaminifu, mipaka ambaye aliisema mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba watu tuiheshimu mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale yote ambayo Mwenyezi Mungu alilazimisha kwamba yafanyike: swala, zaka, swaumu, kwenda Maka kwa ajili ya ibada ya hija, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Yote haya ni miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu alilazimisha yafanyike. Kwa hiyo kuyaacha haya ni haramu, kuyatenda hayo ni kuheshimu mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia makatazo yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyokataza na mtume wake, yale ambayo tunaita kuwa ni madhambi makubwa na madhambi madogo, kuyaacha hayo pia ni kuiheshimu mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye atatekeleza yale aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu na akaacha yale ambayo alikatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo ameheshimu mipaka ya Mwenyezi Mungu, na huyo atakuwa ni miongoni mwa wafanya ibada wakubwa, atakuwa ni miongoni mwa wale ambao wanaongoza katika kufanya ibada. Na si hayo tu, atakuwa ni miongoni mwa mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hakika mawalii zake ni wale ambao hawatopatwa na hofu duniani na akhera, na hawatohuzunika duniani na akhera. Ni wakina nani hao? Ni wale ambao walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakawa ni wacha Mungu. Aridha biqismati al-Khaliq madhharu min madhahiri at-taslimi biqadari Allah, madhharu min madhahiri al-qana'ati bitadbiri Allah wal-i'tirafi bi'adlihi. Faqad iqtadat hikmatu Allah an yakuna fi an-nasi aghniya'un wa fuqara, fayajibu an yarda al-jami' bihadhihi al-qisma al-'adila allati iqtadatha hikmatu al-alim al-khabir. Ndugu Waislamu, kuridhia alivyogawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuridhia alivyogawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dalili ya kuonesha kwamba Unakinaika na mipango ya Mwenyezi Mungu, unakubaliana na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikima yake aliwagawa watu kwamba hawa watakuwa hivi na hawa watakuwa hivi, hawa watakuwa ni matajiri na hawa watakuwa ni masikini. Lakini hawa kuwa matajiri haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda, na hawa kuwa maskini haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu anawachukia. Lakini ni mpango ya Mwenyezi Mungu ilitaka iwe hivyo kwamba watu hawatokuwa sawa, kuna hawa watakuwa hivi na hawa watakuwa hivi, na hawa ambao waliokuwa ni matajiri na hawa waliokuwa ni maskini, wote wako chini ya majaribio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ambao aliwapatia utajiri, Mwenyezi Mungu anawajaribu watashukuru au watakufuru, na hawa ambao waliopewa umaskini, Mwenyezi Mungu anawajaribu aone kwamba watasubiri na washukuru kile ambacho Mungu alichowagawia. Alghina ya ibadallah ghina nafs, fakam min ghaniyin balagha hadda at-tukhma wa ma'a dhalika yash'uru bilhajati almulihati ila jam'i almal, wa kam min faqirin razaqahu Allahu alkafafa au ba'dahu walakinahu sa'idun birrizqihi radin biqismati rabbih fahuwa aghna an-nas. Wa misdaqu dhalika qawlu rasul al-karim sallallahu alayhi wasallam, laysa al-ghina an kathrati al-mali walakin al-ghina ghina an-nafs. Ndugu zangu Waislamu, utajiri aidha umaskini sio kipimo cha kuwa Mwenyezi Mungu anawapenda wale aliowapa na anawachukia wale ambao hakuwapa. Hakiwezi kuwa kipimo cha Mwenyezi Mungu hicho. Kuna wale ambao aliwapa Mwenyezi Mungu, kuna yale ambayo atawataka Mwenyezi Mungu ayafanye, na kuna wale ambao Mwenyezi Mungu aliwanyima, na pia Mwenyezi Mungu kuna kile ambacho alitaka wakifanye. Kwa hiyo hawa na wale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaangalia kile ambacho walichotaka wakifanye, ndiyo atawahisabu kwacho, kwa sababu utajiri sio utajiri wa kumiliki vitu, lakini utajiri ni utajiri wa kutosheka na kile ambacho alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu unaweza wakawakuta wengi sana katika matajiri, lakini pamoja na utajiri ambao unaipigiwa mfano, utawakuta bado wanapupa, labda pengine ya kukusanya hata vile ambavyo vilivyokuwa kwa maskini wavikusanye viwe vya kwao. Na upande mwingine kuna wengine ambao ni maskini sana, lakini wanaridhika na kidogo au zaidi ya kidogo ambacho walichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanaridhia na wanafurahia. Kwa hiyo hao ndio matajiri na huyo ndio utajiri wa kweli, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba utajiri sio kumiliki mali nyingi, lakini utajiri ni kutosheka na kile ambacho ulichogawiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ihsanu ila al-jari ya ibadallah fi kulli awjuh al-ihsan haqqun mashru' sawwarahu rasulul huda sallallahu alaihi wasallam fi awdahi suratin haythu yaqul ma zala Jibril yusini 'anil jar hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu. Kuwatendea wema majirani, kuwatendea wema wajirani, ndugu zangu, sio kwamba ni pendekezo, ni lazima ambayo tumelazimishwa na Uislamu. Na hayo ndiyo anayoonyesha wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kwamba Jibrili aliteremka mara nyingi, na kila alipoteremka alikuwa akinihusia akisema, mtendee wema jirani yako. Kila alipoteremka Jibrili, Mtume anasema alisema kuniambia kwamba mtendee wema jirani yako, mpaka nikawa na wasiwasi na mashaka kwamba siku moja Jibrili atakuja kutuambia kwamba jirani yako akifa au wewe ukifa lazima mrithiane, lakini hilo halikutokea. Kwa hiyo kuwatendea wema majirani ni haki ambayo imelazimishwa na Uislamu, wala sio pendekezo.
Na ikiwa kama hautoweza kumtendea wema jirani yako, basi jitahidi kuziwia ubaya wako au maudhi yako yasimfikie jirani yako. Idha lam yuwaffaq almar'u lilihsani ila jarihi fala aqalla min an yakuffa an adha jarihi, fariayatu haqqi aljar bilihsani au bikaffi aladha anhu dalilu aliman, wa yakunu biha aljaru min khairi aljiran, kama jaa fi alhadith khairu aljiran inda Allah khairukum lijarihi. Hutoweza kumtendea wema jirani yako, basi jitahidi mauzi yako na usumbufu wako usiwezi kumfikia jirani yako. Kuwatendea wema majirani zetu ni dalili ya kuonesha kwamba tuna imani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mbora wenu kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye atakuwa ni mbora kwa jirani yake. Amma tasfiyatu almar'i ghayrahu binafsihi bihaythu yuhibbu lilghairi min alkhairi ma yuhibbuhu linafsihi fatilka hiya al'atifa alkarima allati tahjizu 'an al-ananiya wa tubaidu 'an alhasad aldhamim. Katika usia ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katuhusia ni kwamba yale ambayo tunataka kutendewa sisi au tunataka nafsi zetu ziyapate, basi hayo hayo tutamani kwamba yawafikie wengine wenzi wetu. Utapokuwa na msimamo kama huyo kwamba yale ambayo unayataka yakufikie wewe au yapate wewe ndio yamfikie ndugu yako ambaye sio wewe, hii bila shaka kwanza itaziwia usiwi na kitu ambacho kinaitwa umimi, kujipenda. Pia itakuziwia usiwi na chuki au na husda kwa kile ambacho utachokiona kwa ndugu yako, kwa sababu utaona ni kawaida. Wa amma kathratu dhahik wal israfu fihi fahuwa dhahiratun li faraghi alqalbi min alishtighali bin-nafi' mimma fihi as-salah wal islah li hali al-'abdi fi dunyahu wa ukhrah. Kucheka cheka bila mpango, kuzidisha kucheka ni kipimo tosha cha kuonesha kuwa yule ambaye anayecheka katika nafsi yake, katika moyo wake hakuna kinachomshughulisha, hakuna mambo makubwa ambayo anayabeba, hakuna mambo makubwa ambayo anayafikiria hapo baadaye, kwa sababu angekuwa na yale ambayo anayabeba moyoni mwake na yale ambayo anayafikiria hapo baadaye yangelimnyima fursa ya kuwa anacheka au kutafuta vile ambavyo vitavyomchekesha. Falqulubu alfarigha min almasuliyat yashtaghilu ashabuha bilhazal wa yabhathuna an almudhikat raghbatan fi alisraf fihi wa fi dhalika imatatun lilqalb. Wa kafa almuslimu min dhalika zajiran qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Watu wanatafuta yale ambaye yatawachekesha, labda pengine kwa kudhania kwamba yanaweza yakaondolea kitu fulani moyoni. Kwa kweli nafsi za au watu wa aina hii ni watu ambao katika nafsi zao kuna vitu ambavyo vilitakiwa vimo lakini viwemo lakini hamna. Ni nafsi ambazo tunaweza tukasema kwamba ziko wazi, ni bua. Muislamu hatakiwi kucheka, na hata patapotokea jambo la kuchekesha sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mara moja tu alicheka mpaka yakaonekana magego yake, lakini muda wote Mtume alikuwa ni kutabasamu tu, kuonesha kwamba kilichotokea ni kichekesho. Kwa hiyo hajaangua kicheko kiasi kwamba sauti isikike na machozi yamtoke machoni. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha kwamba watu ambao wenye kupenda kucheka cheka na kutafuta vya kuwachekesha, kwamba katika nafsi zao hakuna lolote. Mtume anasema laiti mngelikuwa mnatambua yale ambayo ninayatambua, basi mngelicheka kidogo sana na mngelia sana. Muda wenu wa kucheka ungekuwa ni mdogo na muda wenu wa kulia ungekuwa ndio muda mkubwa. Tilkum ya ibadallah wasaya khairun nasihin Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, wa huwa alharisu ala hidayati ummatihi ila ma fihi as-salah wal istiqama. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndio usia wa kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu zake, ambao ndio mimi na nyie. Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama aliyafikisha ni kwa sababu ya kutupenda, ni kwa sababu ya kututakia tuwe katika mstari ambao ulionyooka na tuwe katika istiqama. Fattaqullaha ibadallah wa'malu ala hadiha fasaidu wallahi man akhadha nafsuhu biha. Mwogopeni Mwenyezi Mungu enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na muweze kufata huu usia ambao kiongozi wenu ambao huwa anakereka pale anapoona kwamba mmekwenda kinyume. Fateni usia huu ili muwe miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu, wanaposikia maneno wanafuata yaliyokuwa mazuri. Waqad imtadaha Allahu min ibadihi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana faqala azza min qa'il fabashshir ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawasifu waja wake wale ambao wanasikia maneno yaliyokuwa mengi, lakini katika maneno hayo wanachagua yale ambayo yaliyokuwa mazuri na kuyafanya kuwa ndio msingi wa maisha yao. Barakallahu li wa lakum bilqur'an alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Amma ba'd, faya ibadallah, inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Faltamisu ibadallah, iltamisu alhidayata min nurihima wabtaghu alkhaira fi sayri ala nahjihima. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, maneno mazuri ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uongofu bora ni uongofu wa kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutapotaka kutafuta uongofu na maneno mazuri, tuyatafute kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kutoka kwa kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo tutapata nuru na tutapata njia ambayo iliyokuwa bora ya kupitia. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wal khairi nadhir laqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم من أراد بالإسلام خيرا فوافقه لكل خير، ومن أراد بالإسلام والمسلمين غير ذلك فأنت أولى به، فخذ أخذ عزيز مقتدر، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Al Huda, mwongozo wa jamii.